Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Coastal Union umemalizika hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Na hapa ninao mashabiki wa Yanga watazungumza kidogo nini ambacho wamekiona katika kikosi chao. Mambo Safi, niambie.
Poa, inakuwaje ndugu? Si alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi point tatu na goli tatu tulizopata leo. Kwa hiyo niseme tu hizi ni salamu kwa mechi zinazokwenda. Kikosi chetu kimeenda kuimarika, tumeanza kuona tulikotoka, tulikuwa na goli moja, tulikuwa tuna draw, lakini leo hii tunapata goli tatu na point tatu. Kwa hiyo unaona mwalimu ameona timu yetu nini inahitaji na ameanza kutufanyia yale tunayoitaka sisi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, mapinzani wetu popote tunapokutana nao, mjiandae, mjiandae kwa hizi salamu tulizo hapa leo kupitia kwa Coastal Union. Na hizi sio leo mwisho. Huu mwezi ndio tumeanza kwa design hii. Kwa hiyo paka unaisha. Sasa kama inaisha utakutana sisi katika kipindi hiki cha mwezi huu wa 10, ujiandae kitu gani kinachotokea. Kwa hiyo mimi niwaambie hizo ni salamu na niwaombe waandishi wa habari na wachambuzi wa soka popote pale mlipo, wenye vyombo vyovyote vya redio Tanzania na TV, kipindi hiki mnapokuwa mnataka kumzungumzia CARLINHOS, naomba basi muwe mnamzungumzia kuna kipindi cha habari za kimataifa, kwa sababu hatuhitaji, tunawaomba, hatuhitaji kuwa kumzungumzia kipindi cha mnapokuwa mnachambua michezo yenu kitaifa, tunataka kimataifa. Yani mnapokuwa mnazungumza labda mnacheza La Liga na nini, ndio CARLINHOS anazungumza kwenye kipindi hicho. Kwa hiyo hizo ni salamu ninazowaambia tu kwetu sisi, tunahitaji muwe mnafanya kitu kama hicho.
Kuelekea Oktoba 18, unadhani magoli ya leo ni taswira tosha kwa mashabiki wa Simba? Mnawatumia salamu gani?
Ya, hizo ni salamu, ndio maana nimekuambia mwanzo, huu ni mwezi ndio tumeuanza. Huu Oktoba ndio tumeizindua kwa design hii. Sasa mnapokuwa mmezindua Oktoba kwa design hii, sasa mpaka mwisho wa Oktoba tutakuwa na goli 3 4 basi, yani 3 4 ndio tunazoenda kwenda nazo, kwa sababu tumezindua kwa design hii. Septemba ilikuwa na goli moja tu. Sasa Oktoba ina goli 3. Sasa goli 3 Oktoba mpaka tunafika mwisho wa Oktoba tutakuwa na goli 3, kwa sababu tayari wachezaji, viongozi wameshatuhakikishia hilo. Kwa hiyo popote pale kama unakutana sisi katika mwezi huu, simaanishi Simba, yoyote yule anayekutana sisi mwezi huu, mbaya zaidi sasa kwenye uwanja huu
Wape salamu.
sijui. Kwa hiyo
Una kipi cha kuzungumzia kaka hapa? Maana naona una neno ambalo unataka kuwaambia mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wenzako wa Yanga.
Nashukuru kwanza mimi kwa kupata nafasi ya kuzungumzia leo, kwa sababu mechi ya kwanza kabisa ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umechezwa hapa dhidi ya Tanzania Prison, niliweza kuzungumza na kuwapa morali na kuwatuliza baadhi ya mashabiki ambao walikuwa na munkari. Niliwaambia kwamba timu yetu inahitaji muunganiko hali ya juu, na hatimaye sasa tunaanza kuona ile taswira ya ule muunganiko, kwani timu yetu ilikuwa imeanza kwa kusuasua, kwa kusare, kwa kushinda goli moja moja, hatimaye sasa leo tumeweza kupata ushindi mkubwa wa magoli 3. Kwa hiyo nipende kuwaahidi mashabiki ya kwamba sisi ndio mabingwa watarajiwa wa mwaka 2020 2021. Bado naendelea kusimamia kwenye kauli yangu hiyo ya kwamba Yanga ndio bingwa wa VPL msimu huu.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mambo, unazungumziaje kwanza ushindi wa leo?
Poa. Naupokea kwa mikono miwili kwa sababu kocha kaelekeza vijana vizuri, tumepata matokeo inshallah. Tunasema asante Mungu, wape salamu tarehe 18.
Unawaambiaje wachezaji wenu wa Yanga, kipi waongeze hasa? Maana katika kipindi cha kwanza mlionekana kupwaya kidogo.
Mimi naona kwenye eneo la kiungo tu pale kocha aongee na wachezaji vizuri na wachezaji wacheze kwa maelekezo ya kocha, wamsikilize mwalimu wanavyoingia uwanjani, watekeleze wanavyoelekezwa, basi matokeo tutapata, kwa sababu tuna kikosi kizuri na wachezaji wamesheni, wana uwezo wa hali ya juu.
Haya, poa.
Asante.
Mambo kaka?
Poa, niambie.
Safi, unazungumziaje kwanza ushindi wa leo?
Ushindi wa leo nimeupokea vizuri, ila nawaambia wapenzi wa Yanga Afrika na mashabiki wa Yanga Afrika tuwe na ushirikiano. Timu ni mpya na mwalimu ni mpya, kwa hiyo tuwe na ushirikiano. Ila napenda kuizungumzia mechi ya leo, ilikuwa ngumu kipindi cha kwanza. Lakini mwalimu, kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi kama 5 hivi tumeshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi 4 tumetumia 3. Nashukuru Mungu kwa tulichokipata. Tunasubiria mchezo wa tarehe 18 wa Simba na Yanga.
Unauzungumziaje kuelekea hiyo Oktoba 18? Watani wenu wa jadi, nazungumzia Simba, wamekuwa wakipata matokeo mazuri na kufunga mabao mengi, lakini nyie leo ndio mmefunga mabao zaidi ya mawili.
Unajua siku zote mpira sio kama ugali. Ukisema unaweka chungu, unakaa dakika moja au dakika mbili ugali unafanya nini? Unaiva. Mpira unatakiwa, timu hii ni mpya kama ninavyosema na mwalimu ni mpya. Kwa hiyo timu haina muunganiko. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu kama mechi ya leo, hiyo Coast mechi ya leo kilichowaponza ni jezi. Haiti kama wangevaa jezi za blue au jezi nyeupe wangepigwa hata goli moja kama kawaida yetu. Sisi tunaenda kama mgonjwa jinsi anavyoumwa. Leo Coast kaumwa, Kaumwa malaria kama 7 hivi. Kwa hiyo kapigwa goli 3 zile. Nashukuru Mungu, wao wengine walikuwa wanaumwa malaria 1, 2, 3, tunapiga goli moja moja. Nawaambia mashabiki wa Yanga, kama ninavyosema, timu hii ni mpya na wachezaji hawa ni wapya, na tunatakiwa timu yetu tuwe na ushirikiano na tumpe nafasi mwalimu, kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji, sio tunalaumu laumu tu, kitu kama hicho sikipendi mimi. Kama ninavyosema, mimi nipo tofauti sana na mashabiki wengine. Mimi napenda wachezaji kwa sababu wale ni waajiriwa. Kwa hiyo mtu akiwa mwajiri, yeye mwenyewe hapendi kuona timu inafanya nini, inafanya vibaya. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia roho inakuwa nini inamuuma. Nawaambia tu mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, hii timu ni mpya kama ninavyosema, ila nawaambia Simba tarehe 18 wasije wakatuharibia uwanja. Nitampiga kipigo ambacho hatosahau. Wasije kutuharibia uwanja wetu. Uwanja wetu ni mzuri. Mwenyezi Mungu, Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa aiweke roho mahali pema peponi, amina. Yeye ndo katuwekea uwanja mzuri kama unavyoona ni jina lake ile hapa, Benjamin William Mkapa Stadium. Kwa hiyo nachoomba tu mashabiki wa Simba wasije na matokeo yao, waje wawaheshimu Yanga Afrika. Waje wawaheshimu Yanga Afrika. Wasije wakatongolea viti. Mimi yangu ni hayo.
Asante.
Haya, asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, hayo ndio maoni ya baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga dhidi ya Coastal Union umemalizika hapa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, mabao yaliyofungwa na Niyonzima, CARLINHOS pia na Yakubu Sogne. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofi, aliyosababisha kuonekana kwa matukio mazima katika mechi hii ya Yanga dhidi ya Coastal Union ni Asha Kabuga.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.